Lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi kubwa kuboresha sekta ya afya, kuboresha miundombinu ya afya. Kuna sekta nyingi, lakini sekta ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja ni afya, kwa sababu bila afya njema hatuwezi kushiriki katika kujenga uchumi wetu, na afya njema ndio inazaa matunda ya maendeleo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa niaba ya manispaa, kwa niaba ya wilaya, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na mimi ni kamisa, kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Yombo Vituka wa wilaya yetu ya Temeke. Sifa za kifaa hiki zimeelezwa, ni dhahiri kwamba kifaa hiki sio mchezo, sio mchezo. Na ukisoma vitu gani vinaenda kusaidia kutuangazia, sio tu, unajua ukisikia ultrasound unadhani tu maybe kwa kina mama tu, lakini imekava magonjwa mengi. Kwa hiyo napongeza sana wananchi wa kata ya Yombo Vituka, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba hospitali hii inahudumia pia maeneo mengi tu ya hapa Temeke na hata wilaya za jirani ambazo tunapakana nazo. Kwa hiyo niwapongeze sana Yombo Vituka, niwapongeze sana wanatemeke, niwapongeze sana wana Dar es Salaam kwa kupata kifaa hiki, na ni matumaini yangu kifaa hiki kitaendelea kuboresha huduma zinazotolewa na kituo chetu cha afya ya Yombo Vituka. Lakini mkurugenzi, niwapongeze kwa hatua hii. Kwa kweli milioni 56 si haba, na niwashukuru sana wenzetu wa MSD kwa kuweza kutufungia kifaa hiki kwa wakati, na nimeambiwa hapa pia watatoa mafunzo na kutakuwa kuna ile nadhani guarantee ya 2 years kuweza kurekebisha ikitokea kuna changamoto zozote zile. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, tunaendelea kutoa pongezi pia kwa Mheshimiwa Rais. Nyinyi wenzetu hapa wamepata ultrasound, lakini wenzetu kule wa Mbagala rangi tatu wameingiziwa fedha bilioni 2 upanuzi wa kituo cha afya, kujenga ghorofa ambacho itaenda kuongeza hadhi na kuongeza idadi ya watu wanaohudumiwa kwenye kituo kile cha afya cha Mbagala, waweze kuhudumiwa vizuri kabisa kwenye mazingira mazuri na bora kabisa.
Kwanza ni kuwaomba wananchi wa Yombo na watumishi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake za kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakuwa bora. Lakini pia kwa watumishi, vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa kama ilivyosemwa na mganga mkuu. Ni wajibu wetu kuvitunza ili vipate kuhudumia maisha ya wanayombo na wengine kwa muda mrefu. Huduma ya afya ni huduma ambayo inagusa maisha ya mwananchi, maisha ya binadamu moja kwa moja. Niwaombe watumishi wa Yombo, lakini nitumie jukwaa hili kuwaomba watumishi wa manispaa na wilaya yetu kuwahudumia wananchi kwa moyo wa upendo na kujitoa wakati wote. Maisha ya mwanadamu yana thamani kuliko kitu kingine chochote, na kupitia afya angalau tunaweza tukayaweka yakawa salama.